Ya mimi mwalimu wenu Peter Kasia Nassari nikiendelea kuchambua zile tenses. Leo nimeanza na simple present tense, tendo la sasa la kawaida, ambayo sentensi ya kwanza inasema I explain there every day. I explain there every day. Mimi huelezea pale kila siku. Sentensi ya pili inasema we help him every day. We help him every day. Sisi humsaidia yeye kila siku. Sisi humsaidia yeye kila siku. They analyze everything every day. They analyze everything every day. Wao huchambua kila kitu kila siku. Wao huchambua kila kitu kila siku. You judge her every day. You judge her every day. Wewe humhukumu yeye kila siku. Wewe humhukumu yeye kila siku. Kwenye umoja anasema she compares her father every week. She compares her father every week. Yeye humlinganisha baba yake kila siku. Yeye humlinganisha baba yake kila siku. He stops his wife every day. He stops his wife every Sunday. He stops his wife every Sunday. Yeye humsimamisha mkewe kila Jumapili. Yeye humsimamisha mkewe kila Jumapili. It moves there every year. It moves there every year. Hiki husogea kila mwaka. Hiki husogea kila mwaka. Tukienda kwenye maswali hapa ni kwenye wanaita positive sentence. Positive sentence ni sentensi ambayo ni simple sentence ambayo ni positive. Sasa tunaenda kwenye maswali yake. Maswali ndo haya hapo. Nataka kuuliza swali hapo. Unaona swali la kwanza inasema do you come here every day? Do you come here every day? Je, wewe huja hapa kila siku? Je, wewe huja hapa kila siku? Do we make money every week? Do we make money every week? Je, sisi hutengeneza pesa kila wiki? Je, sisi hutengeneza pesa kila wiki? Do they sleep here every day? Do they sleep here every day? Je, wao hulala hapa kila siku? Je, wao hulala hapa kila siku? Do I eat food here every day? Do I eat food here every day? Je, mimi hula chakula hapa kila siku? Je, mimi hula chakula hapa kila siku? Kwenye umoja, does she swim there every day? Does she swim there every day? Je, yeye huogelea pale kila siku? Je, yeye huogelea pale kila siku? Does he go to school every day? Does he go to school every day? Je, yeye huenda shuleni kila siku? Does it write well every day? Does it write well every day? Je, hiki huandika vizuri kila siku? Je, hiki huandika vizuri kila siku? Usisahau kwenye singular au moja ukaandika ukaweka s kule mbele kwenye umoja, kwenye sentensi ukishaweka does ndo basi, usiweke tena s, usiweke s kule mbele. Hiyo nakupa onyo hapa, ndo utakuwa umefanya makosa. Ukianza kuweka does kule, weka tendo kama lilivyo.
Ukiweka does, weka muhusika na weke tendo kama lilivyo. Mimi ni mwalimu wenu Peter Kaseya Nassari ambaye nawaleteni tena kuchambua simple present tense kwenye maswali na kwenye nitawaletea maswali ya negative statement, lakini hapa nimeleta kwanza maswali ya positive statement na nimeleta hapa na maswali yake nimeyaleta vile vile. Kwa hiyo hapo tunaenda hatua kwa hatua ili mkae mnajua kwamba kuna mwalimu anaweza kuchambua tenses zote bila kusita hata moja. Lakini nachouliza wewe, mkufunzi wa English course, kwa nini umwambie mtu alipe 300,000 kwa sababu ya kitu kwa mwezi? Ni kwa nini unachota dhambi bure? Alafu hata umfundishi hivi basi, yaani kuna maana gani mtu tu kumwambia "Do you come here every day?" Yaani kumfundisha tu mtu kwamba hapo naweka do ni je, you ni wewe, come ni kitendo cha kuja, here ni hapa, every ni kila, day ni kila siku. Hivi kweli ushindwe kuchambua? Kuna mwingine nisikia siku moja anasema Kiingereza huwezi kukichambua herufi moja moja. Nilikuwa anasema hivyo. Lakini Kiingereza unaweza kuchambua herufi moja moja tu na ikatoa maana yake. Mimi nataka leo niwafundishe. Hivi naendelea na wale wale ambao wanafundisha English course kwa shilingi milioni 2, kwa shilingi milioni 3. Kwa hiyo kusema nafundisha somo hili ni gumu mno. Lakini niko na wale wale wanaosema nimemaliza chuo kikuu na degree moja, Kiingereza nikiacha huko long time. Lakini niko na wale wale wanaoongea Kiingereza kile kwamba anakula chakula anasema anataka aonyeshe anakula chakula anasema huwa nakula, na anatembea anasema nimetembea. Niko na hao. Kwa hiyo naomba msikize vizuri na mfuatishe vizuri.